Ji mwanangu,
Niambie.
sina sababu ya kukuzuia usiende mama. Maki hapo ulipo kama Mage kashaondoka kwa babake. Haya, mimi nakuzuia wa nini mke wa watu maskini ya Mungu?
Kwa hapo inabidi tu mimi niende kwa mume wangu.
Ni kweli mwanangu, kama nilivyosema mwanzo, sina sababu ya kukuzuia. Umeona ugomvi mkubwa, ugomvi wetu mkubwa ulikuwa ni Mage, lakini naye mwenyewe Mage kaamua kwenda kwa baba yake.
Kwa baba. Alafu Mage alikuwa kweli ukimwambia kuhusu habari ya kuondoka hapa nyumbani, hataki hata kusikia. Lakini jana ile ghafla tu kaondoka zake.
Mwali Kibibi, hivi we ni nani? We ni nani? Maana washangaza marafiki jirani.
Mwanangu, unaona kama kweli. Unajua Mage kila nikimwambia habari ya baba yake wala hataki hata kupasikia. Lakini mjukuu wangu naona kaondoka kwa utata utata. Yaani hata sielewi tatizo nini.
Tuangalie vizuri hii nyumba.
Eti eh? Ah. Haya bwana, ila yote kwa yote mwanangu, mimi bwana nakutakia uende ukaishi na mumeo vizuri.
Haya.
Mikwaluzano kwa luzano mimi sitaki, ila tu usije ukasahau kuja kututembelea.
Mama, asante sana uje nyumbani kwetu. Nitaenda nyumbani huko kwangu, nitakuwa kuja kutembelea.
Ah, basi unajua nina mgeni humu ndani, hata kuzoea mazingira bado hajazoea.
Hamna bwana mama. Lakini mimi hapa naona kama muda leo umeenda, niondoke tu kesho.
Ah, kweli mwanangu. Maana naona hali ya hewa tena pia sio hii.
Kweli.
Umeona? Afu hapa kwenu, kwa nini uondoke usiku usiku?
Haya sawa, nitaondoka zangu kesho ila nitakuwa nakuja kuja hapa kutembelea.
Mniambie shoga yangu, kwanza leo tunapika nini?
Hapo tupige pilau bubu.
Wewe nawe pilau bubu. Sikia nikwambie. Yaani leo tunataka kwanza mkwe ndo apike. Leo tunapika chapati za kusukuma. Na mkwe ndio anayetakiwa shoga yangu kupika. Ili tujue uzuri aliokuwa nao na mapishi mle mle.
Kweli. Yaliyomo yamo.
Nimekutana na malaika shetani aja.
Mi naona tu iwe hivyo baba, kwa sababu mi nimekaa sana nikaifikiria mwanangu Mage nikiondoka atakwenda dukani na mwacha peke yake, na nikaona vyema tu kuja nyumbani ili kuweza kuyazungumza yaweze kuisha, ili niweze kuondoka na mke wangu.
Kwenye hilo mimi sina kipingamizi. Mimi naamini kabisa Mage ni mtoto wako na mama Mage ni mke wako. Sioni sababu ya mimi labda kukuzuia usiondoke na mama Mage, ila nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua nyinyi vijana mara nyingi sana huwaga mnakosea, na nataka nikwambie kitu. Mtoto siku zote huwa agombewi.
Aswa mume wangu. Kiukweli baba Mage, ulichukua hatua mbaya sana. Lakini yote kwa yote, Mage atabaki kuwa mtoto wako na ni mtoto wako pia. Mimi binafsi kiukweli nimekusamehe.
Mimi nafurahi sana. Nashukuru sana mama.
Samahani kwa kuchelewa.
Sawa, haina shida.
Mamage, Mamage, Mage, Mamage,
Nini?
Mume wangu! Mume wangu! Mume wangu! Baba! Mume wangu!
Sielewi.
Mume wangu!
hebu nyanyua, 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 nyanyua. Mamage, hebu saidia hapo.
Mwali kibibi, hivi we ni nani? We ni nani? Maana washangaza marafiki jirani. Mwenzako sielewi sidhani, oh, sidhani. Nimekutana na malaika shetani. Oh jamani, Mwali kibibi, mbona sausomeki? Mwali kibibi, aueleweki wewe. Mwali kibibi, hivi kwani wewe ni nani? Mwali kibibi, mwali, yeah. Oh, kibibi, umejiponza mwenyewe, umejiponza mwenyewe, umejiponza mwenyewe.
Vipi mume wangu?
Sawa tu mama.
Hivi mume wangu, unaweza ukaniambia kilichokufanya siku ile pale udondoke?
Mke wangu, taweza nikakwambia, lakini ukweli kwamba sijaona kitu chochote. Ila tu mimi mwenyewe nimejishangaa kwamba nipo chini na nimekuja kuamkia huku nyumbani. Laiti kama ningeamkia pale pale, nahisi kabisa ningevuta kumbukumbu nikakumbuka kile ambacho nilichokiona mbele, lakini sijui chochote mama.
Kwa mume wangu ukumbuki japo kidogo.
Mke wangu, sikumbuki hata kidogo. Yaani kila nikijitahidi, kwa sababu mimi mwenyewe nimejishangaa tu nimedondoka, alafu nimekuja kwa mtihani nipo nyumbani. Laiti kama ningeamkia kule kule, huenda kwa ningekumbuka chochote kile. Ningesema tu, kwa nini nifiche?
Mbona niweka njia panda? Eh?
Hapana mke wangu, sio kwamba nakuweka njia panda. Dhahiri kuwa nikwambie tu kweli, kwa sasa pale nyumbani kumekuwa kuzito sana
Uzito
sana, tena sana zaidi ya sana, na msipoangalia taisha.
pale kwetu.
Ndio.
Kwa nini unasema hivyo?
Huwezi kunielewa, ila nina imani ipo siku utanielewa. Na mke wangu, nikwambie tu kweli kwamba leo hii sasa napata picha, naipata picha kilichosababisha mwanangu Mage kunitoa pale nyumbani kwenu kulia kurudi huku nyumbani peke yake.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Mage ulichokiona wewe yeye pia ndo amekiona?
Sina maana hiyo, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi ukiniuliza kwamba nimeona nini, mimi nitakwambia sijaona kitu chochote, kwa sababu sikumbuki kile ambacho nilichokiona mbele yangu. Laiti kama ningekuwa nakumbuka, mbona ningesema tu. Ya nini nifiche yalikuwa mimi mwenyewe kimeniumiza?
Mume wangu, vuta picha ili uweze kunihadisia. Na pia unavyosema kwamba Mage kilichomfanya arudi kwa mama yangu, mbona anaweka njia panda?
Mke wangu, kila nikijitahidi kuvuta kumbukumbu sikumbuki kitu chochote, ila tu niseme kitu kimoja, pale nyumbani kumekuwa kuzito. Cha msingi kuweni makini.
Bibi, mbona sausomeki? Mwali kibibi, aueleweki wewe. Mwali kibibi, hivi kwani wewe ni nani? Mwali kibibi, mwali, yeah.
Samahani mama.
Samahani mama. Hivyo umefunzwa kwenu wewe? Nakuuliza umefunzwa?
Ndio maana nimeomba samahani.
Kwa ulifanya makusudi kunimwagia uchafu ili uje uniombe msamaha, si ndio?
Hapana mama, sijakuona.
Na ni kweli huwezi kuniona. Kwa sababu macho yako wewe yapo yanakuangalia. Na ndio maana huwezi kuniona, si ndio eh?
Ndio maana nimeomba samahani mama.
Ndio maana nimeomba samahani mama. Mama. Naomba nisamehe. Hivyo kibibi unajikuta nani humu ndani? Eh? Kwa sababu mwanamke mwenye adabu zake na heshima zake, unaweza ukavaa hivyo ulivyovaa kwa mkweo? Eh?
Unaweza ukavaa hivyo utupu wewe?
Mama, si ungeniambia tu.
Kwa hiyo hapa nafanya nini? Napiga matarumbeta au? Si ndio?
Mama, haya yote yanatokana na nini?
Oh, mama, haya yote yanatokana na nini? Yanatokana kutokana na matendo yako. Na ndio maana haya yote yanatokea.
Samahani mama.
Endelea kunichokonoa. Umenielewa? Endelea kunichokonoa, afu utajua ninachokitaka mimi ndani ya nyumba ni kitu gani.
Lakini mama.
Lakini nini? Lakini nini? Hebu pisha huko.
Baba, mwanangu Masana.
Mama.
Nakusikiliza jembe langu.
Sawa mama, ila kuna jambo kidogo nilikuwa nataka tuzungumze na nikasema niwashirikishe wazazi wangu. Nadhani kabisa mnakumbuka maisha ambayo tulikuwa tunaishi mwanzo hapa kabla ya kuja Kibibi. Tulikuwa tunaishi maisha fulani hivi yenye furaha sana wazazi wangu. Ila kuja kwa Kibibi hapa nyumbani naona kumekuwa kama kuna changamoto fulani hivi zimetokea ambazo mimi mwenyewe binafsi zinanipa wakati mgumu sana. Baba,
Mwanangu.
kwanza niseme samahani sana kwenye hili wazazi wangu kama nitakuwa na wakwaza, ila mama,
Nakusikiliza baba.
hapo mwanzo ulikuwa unatamani sana mwanao nioe. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hili amenifanyia wepesi, nimepata mke. Lakini sasa kinachoniumiza mama yangu kiukweli, Kibibi ananipa wakati mgumu sana na nashindwa kuelewa kabisa kuna kitu gani ambacho kinachoendelea kati yako wewe mama na mkweo Kibibi. Mama, nirudie tena kwamba samahani pia kwenye hili kama nitakukwaza. Kusema ukweli, Kibibi toka amefika hapa nyumbani amekuwa mtu ambaye hana furaha kabisa katika maisha yake, na kila ninapomuuliza anaambia tatizo ni wewe mama yangu. Sasa kiukweli mimi napata wakati mgumu sana kwamba labda kuna maneno ambayo mkikaa wenyewe na mkweo labda unamwambia ya kumuuzi, kumkarahisha ama kumkera. Sijajua kuna tatizo gani. Na ndio maana nikasema niwaite kujaribu kuzungumza hili jambo. Je, mama, kuna kitu gani ambacho kinachoendelea kati yako wewe na mkweo Kibibi?
Kwa hivyo ndio alivyokuambia, si ndio?
Yeah.
Kwa nini hajaongea yote? Si angeongea yote.
Sasa mama yangu, labda samahani tena kwenye hili kwamba aongee yote, yani kuna kitu gani labda kinachoendelea ambacho mimi sikifahamu?
Alafu kingine nahisi kabisa huyu Kibibi atakuwa humu ndani kaja kutugombanisha, si ndio eh?
Hapana mama yangu, sikuwa na maana hiyo mwanao.
Sasa sikiza nikwambie. Umenielewa? Tena naomba unisikilize, nahisi atakuwa amekutuma. Na kama kakutuma, kamwambie hivi na mimi pia ninakutuma wewe.
Mama Spana,
Niache kwanza. Kwa hili naomba uniache mume wangu.
mama Spana.
Hey.
Unajua unavyoongea na mtoto basi punguza basi hasira.
Nipunguze hasira eh?
Jaribu kumwelekeza mtoto vizuri.
Nisikilize Maspana. Tena naomba unisikilize kwa makini. Tena ya kuingia swa. Yaani kama alikuwa ajui ugomvi wetu mimi naye mkubwa na sijamlopokea. Ninachotaka hapa sasa hivi ni nini? Ninataka mjukuu tu na si vinginevyo.
Sawa mama yangu, nimekuelewa, lakini
Maspana mwanangu,
Baba,
Mama Spana,
Nakusikiliza.
siku zote hasira ni hasara. Alafu mambo mazuri siku zote waga hayataki haraka.
Hizo kauli si ndio za wahenga eh? Na pia ngoja ngoja vile vile pia yaumiza matumbo. Sijui unalijua hilo. Alafu anakwambiaje mvumilivu? Sana kula mbivu, sasa hivi zitakula zilizoozwa hasa.
Usiseme maneno hayo mke wangu. Usema nao kabisa. Kumbuka bando bando umaliza gogo.
ni kweli kabisa babangu. Unachokizungumza baba, uko sahihi kabisa. Sababu mama, kama Mwenyezi Mungu amenifanyia wepesi nikapata mke, mimi naamini hata kwenye mtoto huku kupata kuna Mungu tu. Na hata muonekano wangu mamangu, hata ukiniangalia tu sura yangu, mimi mwenyewe kabisa inaonyesha wazi kwamba natamani mwenyewe nipate mtoto leo kesho.
Sawa, kumbe unatamani si ndio eh?
Sasa mke wangu kwani asitamani?
Basi aende akamwambie kibibi.
Eh?
Aende akamwambie kibibi.
Ah, mimi
Ninataka mjukuu na si vinginevyo. Alafu kumbe nimekuja kuamini, nijikuta ni mjinga sana kugombana na baba Mage kuhusiana na mtoto wake. Maspana, wewe ndo unaotakiwa mimi uniletee mjukuu. Na mtoto wako wewe ndo anastahili kabisa kuwa mjukuu wangu mimi wa halali, na ndo anaobeba ukoo wa baba yako na si Mage. Umenielewa eh?